Ujenzi wa daraja la Dongo Kundu huko Mombasa umekamilika, ila kuna sehemu ambazo zinafanyiwa ukarabati kabla ya kufunguliwa rasmi kwa matumizi ya umma. Kwa mara ya kwanza magari yanaendeshwa kuvuka bahari kati ya Kwale na Mombasa. Hata hivyo, kuna utata kwani mwanakandarasi mhusika anadai malimbikizi ya zaidi ya shilingi bilioni 1 anazodai serikali. Kevin Mutai kutoka pwani ya Kenya ana maelezo ya kina.
Mradi huu wa ujenzi wa daraja linalopita juu ya Bahari Hindi ulianza mwaka 2020 kwa madhumuni ya kuunganisha kaunti za Mombasa na Kwale kwa barabara. Kuna madaraja matatu likiwemo la Mwache lenye urefu wa mita 660, la Tsunza la mita 690 na ile ya Mteza la mita 1440, ila zipo sehemu zinazoendelea kujengwa kabla ya ufunguzi rasmi.
There are remaining part of the works, like the parapets in the last bridge. There are also pavement works that are outstanding that are yet to be finished. That's the reason why we are not opening to the entire route to the traffic.
Kwa jumla iligharimu shilingi bilioni 24, huku serikali ya Japan ikilipa asilimia 80 ya pesa hizo na Kenya kusimamia kiwango kinachosalia. Kwa sasa mkandarasi anadai shilingi bilioni 1.4 na huenda ikatatiza kukamilika kwa sehemu zilizosalia.
JICA portion has been paid within the required time period. We have been having challenges with the GOK portion. In the past, we have been able to weather that. Now the challenge is finishing the remaining works because a JICA portion of the works of the payments is almost depleted, and the rest of the remaining works will be funded by funds from the Kenya government.
Ni mara ya kwanza kwa daraja la aina hii kujengwa katika Bahari Hindi nchini baada ya miaka mingi ya kutegemea feri kuvusha watu na magari kutoka upande wa bara hadi kisiwani. Mbali na kuboresha biashara, daraja hilo litapunguza muda wa usafiri na gharama na hata kupunguza msongamano katika kivuko cha feri eneo la Likoni.
There are no plans to charge because it's not a PPP, it's government funds or what is alone. So there are no restriction in terms of who can access it. Will be for everybody. There will be no charges.
Kwa sasa unaweza kusafiri kutoka Mombasa hadi Kwale ukitumia daraja hili, ila tu bado haijafunguliwa kwa matumizi ya umma. Bila shaka itabadilisha sura ya pwani ya Kenya. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.